Kwa hiyo komponenti ya ajira za mikataba kwa watumishi tutaiweka kama kigezo kwa wadau wetu, mashirika yasiyo ya kiserikali yanayofanya kazi katika sekta ya afya. Wewe huwezi kutumia bilioni 10 hujaajiri muuguzi hata mmoja. Hivi kweli? Matangazo tu, semina zisizoisha. Wengi wanafanya kazi nzuri. Kuna taasisi kama Benjamin Mkapa wanafanya kazi nzuri. Jana nilikutana na mtu wa ICAP. Nimefurahi pia, ameniletea kidude chake akaniambia, waziri, katika mwaka huu nitaajiri watumishi wa afya wa mkataba 300. Hii ndio nataka kuona kama waziri wa afya. Kwenye hili la uhaba wa watumishi, na nitakaa na wadau wetu mashirika yasiyo ya serikali, unapotekeleza miradi ya malaria, kifua kikuu, ukimwi, uviko 19, mama na mtoto, isiwe tu ni matangazo 200 kwenye TV na radio kila siku, kila baada ya dakika 5. Tunataka pia tuone miradi ikiajiri watumishi wa afya. Kama ni huduma za mama na mtoto, kama ni huduma za mama na mtoto unafanya tu, tunawakwambia umeajiri wauguzi wangapi. Tunataka kuona wakunga wangapi ambao unaenda kuwaajiri katika halmashauri husika ili wakaboreshe huduma za uzazi, mama na mtoto.